Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Wasimamizi wa hospitali 8 zilizotajwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa hela za bima ya kitaifa ya afya NHIF kwa kupokea pesa kwa huduma ambazo hazikutolewa zimefika ama wamefika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu afya. Wasimamizi hao walijitetea dhidi ya madai waliolimbikiziwa. Mwanahabari Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa bima ya NHIF pamoja na hospitali 8 zilizotajwa katika sakata ya NHIF zilifika mbele ya kamati ya Seneti ya afya inayoongozwa na Seneta Jackson Mandago kujibu tuhuma za kuhusishwa na ubadhirifu wa fedha za NHIF. Mkurugenzi wa hospitali ya Afya Bora alijitetea akisema madai dhidi ya hospitali hiyo ambayo imerudishiwa leseni yake kuhudumu kwa sasa baada ya kusimamishwa kwa muda hayakuwa ya kweli.
We wish to state that the allegations that many surgeries were done in a single day with one surgeon are false. Our hospital is well equipped level 4 hospital with 2 modern theaters.
Hospitali pia ya St. Peter's Orthopedic ilijitetea kutokana na madai ilikuwa inafanya upasuaji kwa wingi usiohitajika na pia rekodi zake za ni lini mgonjwa alilazwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani zilikuwa zinakinzana. Maseneta pia walihoji NHIF kwa kusimamisha hospitali hizo kwa kutoa huduma za afya, wakidai huenda njia sahihi haikutumika.
A patient is admitted, medical care should be given, and the systems, your systems will only be activated on Monday. How can these medical practitioners be able to account for the services they have rendered when your systems cannot be logged in?
Because I read a lot of collusion here. Is NHIF punishing the facilities because of not complying? And I know you understand what that means in Kenyan language.
Almost all our cases are surgical. So either somebody has a problem with their brain, either somebody has a problem with their heart, or whichever medical condition they have, we'll send that to NHIF. And there's a team of professionals who will go through that. And there are cases when they approve, there are cases which they don't approve. So all cases that we do are through pre-authorization.
Aidha, tume ya NHIF ilisema uchunguzi ulikuwa tayari umeanza dhidi ya hospitali 27 zikiwemo 8 zilizomulikwa na vyombo vya habari, wakisema kulikuwepo na ushirikiano baina ya wafanyikazi wa NHIF na hospitali hizo ambao pia wanafanyiwa uchunguzi.
What you are looking at today, Honorable Chair and members, are questions whether procedures were medically necessary. And we are relying on the NHIF audit department to tell us whether they were necessary. Our view as an association is that, with due respect to the audit department, so the audit department is not able to answer that question.
You are right, Honorable Chair and Honorable Members, in saying that indeed there was collusion between NHIF employees and fraudsters for this fraud of this magnitude to happen. And what NHIF did, some of which was in the media, was to take disciplinary action on a number of employees.
Aidha, baraza la madaktari KMPDC lilisema kati ya hospitali 8 zilizosimamishwa kwa muda kutoa huduma kupitia bima ya NHIF, 6 kati yazo zimerudishiwa leseni za kuhudumu, huku NHIF kufikia sasa haijatoa ripoti kamili kuhusu uchunguzi uliofanywa kuhusu ubadhirifu wa fedha na hospitali hizo za kibinafsi ambazo ni Jekim Medical Center, Amal Hospital, Jekim Hospital Nkubu, Joy Nursing and Maternity Hospital, Afya Bora Annex, St. Peter's Orthopedic na Beirut Pharmacy.
3, disclose whether the suspended facilities were conducting medically unnecessary procedures, including surgeries, as a way of inducing demand. The joint teams that visited the facilities were not able to immediately conclude on this matter because by the time we went for the inspection, some facilities had already closed down due to the suspension of their licenses.
What is happening? Why didn't you respond to KMPDC so they're able to discharge their mandate?
Honorable Chair, our culture is to respond to all inquiries and communication within the shortest time possible. The letter in question has not yet come to my attention or to my office.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Kongamano la muungano wa walimu wakuu wa vyuo vya anuwai.